Yetu inahitaji dua, sisi viongozi tunahitaji dua, na sisi waumini sote tunahitaji dua. Sasa hivi dunia imekumbwa na msukosuko wa kiuchumi. Mtakuwa mnapata habari kwamba bidhaa zimekuwa adimu. Ngano kwa mfano ilikuwa nyingi inatoka Ukraine na nyingi inatoka Australia na India. Baada ya kuanza vita Ukraine, basi wengine wakafunga kusafirisha wanataka kutumia ndani ya nchi zao. India ina watu zaidi ya bilioni 1. Wamesema kwa hatari hii marufuku kusafirisha ngano, ngano itumike ndani ya nchi. Hilo limezua tatizo katika bidhaa hiyo duniani. Sasa wakati serikali inafanya kile linalowezekana, huku tunapunguza ushuru, huku tunatumia fedha za serikali kupunguza bei za mafuta na kadhalika, lakini kama waumini tuna wajibu wa kuomba dua jambo hili, Mwenyezi Mungu atuepushe nalo, lipite kwa salama, ili tuweze kurudi katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hivyo bado kama ilivyoelezwa hapa, yapo matatizo ndani ya jamii zetu, yakiwemo haya ya udhalilishaji. Vijana wetu bado wanajihusisha na madawa ya kulevya, bado kuna wizi, bado kuna mambo kadha wa kadha. Inataka juhudi za pamoja. Serikali ifanye wajibu wake, lakini na jamii ifanye wajibu wake. Na huku kama waumini tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na majanga haya yanayokabili nchi yetu na nchi zote kwa ujumla kwa sasa duniani.
Unapotembea unakwenda spidi, wale mshale utembee kwa spidi ile kwa miaka 70,000 baina yako wewe na moto, na kwa huko kwa siku moja. Je, ukifunga siku sita hii tusipendelee ubuge ubuge tu, muhimu hiyo pointi 3 tu Ramadhani, pointi 3. Hizi tena nyingine hizi magoli ya kufunga na kufunga huzitaki. Tukamilishe sita. Kwa hivyo kama uliokuwa hajaanza siku sita bado anazo, asipoteze fursa. Mwakani wala uhakika wa kuimaliza leo hatunao.
Wanaabudu jua, nyota, moto na vingineo. Kwa hakika haki ya Allah juu yetu ni kumwabudu bila kumshirikisha na wengine na kumkusudia pekee katika dua zetu na haja zetu. Wamesema baadhi ya wanachuoni, mfano wa mtu anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mtumwa aliyetumwa na bwana wake ndani ya nyumba yake, basi akawa anafanya kazi, kisha ujira na manufaa ya kazi hiyo anafikisha kwa mwingine asiye bwana wake.